Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga.
Kuu ya Serikali. Na pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika nchi yetu, hususan katika jimbo la Kilolo kwa mambo makubwa na miradi mingi ambayo tumeendelea kuipokea, na wana Kilolo wanamshukuru sana, kazi yake wanaiona na wanaendelea kujiandaa kwa ajili ya kutoa malipo 2025 inshallah Mwenyezi Mungu ajalie. Lakini lingine ni washukuru sana mawaziri na manaibu waziri Wizara ya Fedha, lakini pia na Wizara ya Mipango. Kwa upande wa Wizara ya Fedha, kwa ushirikiano mkubwa ambao tunaupata hasa katika utengaji wa fedha na utoaji wa fedha. Tumepokea fedha nyingi sana za miradi na tunajua hii ni kazi yako nzuri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba pamoja na naibu waziri wako. Sisi wana Kilolo tunawashukuru na kuwapongeza sana, kazi yenu tunaiona na Mwenyezi Mungu awajalie muendelee kufanya kazi hiyo kwa uaminifu na uadilifu kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa ajili ya wananchi wa Kilolo. Mheshimiwa Waziri wa Mipango, tukupongeze wewe na naibu wako kwamba mmeanza vizuri, na sisi tupo tunaendelea kuwaangalia na kuwashauri kwa mambo machache yale ambayo tunaamini yatatoa mchango katika ujenzi wa taifa letu. Siku hii ya leo, pamoja na shukrani na pongezi hizi, ninayo michango michache ninayoweza kushauri katika bajeti kuu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa mawaziri, ni kuhusu utaratibu wa ukusanyaji wa mapato kwa mazao ya misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, inajulikana wazi kwamba mkoa wa Iringa ndio unaotoa mazao ya misitu ya kupandwa hasa mbao nyingi kuliko mikoa mingine mingi hapa nchini. Na wananchi wa wilaya kama za Mufindi na wilaya ya Kilolo hawana shida na ulipaji kodi. Wanapenda kulipa kodi na wasingependa kuingia kwenye migogoro na serikali kuhusu ulipaji wa kodi hasa za mazao ya misitu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haiwezekani hii nchi kila anayezalisha mbao kuwa na mashine ya EFD. Haiwezekani. Wazalishaji wa mazao ya misitu ni wazalishaji wadogo wadogo. Mtu anajichanga changa, ananunua mashine, anaenda msituni, anachana mbao, anaweza kajaza gari moja au magari mawili, anaanza kupeleka sokoni. Sasa ili tusilete udanganyifu wa wale wakulima wanapokuwa wameshajaza gari kuanza kumtafuta mwenye risiti ili wanunue risiti badala ya wao kutoa risiti halali, ni vizuri mikoa inayozalisha mazao ya misitu, wale mameneja wa TRA wa mikoa na wa wilaya wakakaa vizuri na kuelekezana namna bora ya ukusanyaji kodi kwa mazao ya misitu bila kusababisha biashara haramu ya risiti ambayo inaleta usumbufu mkubwa na kusababisha udanganyifu ambao hauna tija yoyote kwa mkulima wala kwa serikali wala kwa mtu mwingine yeyote. Niombe sana pia Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa hawa mawaziri waagize wizara zao kufanyia kazi haraka, kwa sababu inatakiwa kuondoa ile kero ya wale wafanyabiashara haraka iwezekanavyo, na hili linawezekana kufanya majadiliano, kwa sababu hamna aliyekataa kulipa kodi. Lakini kama kwa mfano gari 10 zinakamatwa, maana yake mwenye gari amekamatwa na gari yake haifanyi kazi, wakati huo mwenye biashara amekamatwa, biashara yake imesimama. Hatuendelezi biashara, lakini hapo tunakwamisha tu uchumi, na wale wafanyabiashara ambao wanapata shida, wafanyabiashara wa magari wanapata shida, na hao wote hakuna hata mmoja aliyekataa kulipa kodi, bali ni utaratibu ambao hautekelezeki ambao umewekwa kwamba kila anayepakia gari ambao awe na mashine ya FD, kitu ambacho hakiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linawakera sana wananchi wa wilaya ya Kilolo, wananchi wa wilaya za Mufindi, wananchi wa mikoa ya Njombe ambao wanafanya biashara ambao hili ni kero la muda mrefu na tumeshalizungumza sana hapa bungeni. Tunaomba lifanyiwe kazi ili liondoke, na kama kuna swala na utaratibu mzuri wa kodi uwekwe ili jambo hili liweze kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumzia hili, na ninaamini kabisa Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Waziri wa Mipango pale wamenisikia, sasa niende kwenye swala lingine linalohusu uwekezaji kwenye viwanda. Tumezungumza hapa na kumekuwa na majadiliano mengi ya changamoto. Natoa mfano mmoja wa changamoto ya sukari. Na asubuhi hapa limejibiwa swali kwamba wilaya ya Kilolo ina eneo la hekta 10,000 zinazoweza kupandwa miwa.
Wakati huo huo tunavyo vyombo au mashirika ya serikali ambayo yamekwisha kujitolea kutengeneza mitambo ya kuzalisha sukari, mitambo midogo. Ninatamka hapa TEMDO ambayo ipo serikalini. Sasa kama tusipowekeza kwenye kuhakikisha kwamba TEMDO inawezeshwa ili kuzalisha ile mitambo ya kuchakata sukari ili wale wakulima wadogo wapate hii mitambo midogo midogo, maana yake tunaendelea kuvutia uingizaji mwingi wa sukari na kwenye uchumi, maana yake tunaondoa ile dhana ya balance of payment, kwa sababu sisi tutanunua sukari nyingi, lakini wakati huo huo tuna uwezo wa kuzalisha. Ombi langu kwa Wizara ya Mipango kuangalia hizi taasisi ambazo zinajihusisha na uzalishaji wa mitambo. Nimetoa mfano wa kiwanda cha sukari na mitambo yake, lakini pale TEMDO pia wanazalisha vitanda. Vitanda vile ni kwa ajili ya kwenye mahospitali. Sasa ukienda kwenye bajeti ya mwaka jana tumenunua vitanda vingi sana vya hospitalini kutoka nje ya nchi, na TEMDO wanazalisha vitanda hapa hapa nchini, ambapo tusingetoa dola kwenda nje, tungeweza kuwawezesha TEMDO wakazalisha vile vitanda. TEMDO ni ya serikali, serikali hiyo hiyo ndio ambayo imenunua nje, wakati TEMDO iko pale, na pengine uzalishaji wao wa vitanda ni vichache kwa sababu hatukuweza kuwawezesha kiuchumi. Katika mipango yenu angalieni hizi taasisi zinazojihusisha na ubunifu na uzalishaji wa mitambo ili ziwezeshwe, ili kupunguza uagizaji wa bidhaa nje, alafu sisi tuzalishe wenyewe ili tuweze kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo mimi nimetoa mfano mmoja wa TEMDO, lakini ziko SIDO na taasisi nyingine, na hizi zinafanya kazi nzuri kama zitawezeshwa, lakini kama zisipowezeshwa ndio wanaweza kuzalisha vitanda 10 au mashine moja. Na hiyo mashine kwa mfano ya kupeleka Kilolo kwa ajili ya kujaribu uzalishaji wa sukari bado hadi leo haijakamilika, ni moja hiyo, kwa sababu ya uwezeshwaji wa kiuchumi. Na ninakuomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha, uipe TEMDO fedha izalishe ule mtambo wa kuzalishia sukari ukafungwe pale Kilolo, ili tuujaribu tuone kama unafanya kazi vizuri, ili na maeneo mengine ambayo wanataka kutengeneza sukari kwa viwanda vidogo waanze. Kwa hiyo tutoe mfano huo. Mimi sijajua wanahitaji kiasi gani, lakini wakikuletea basi utoe hiyo fedha tukajaribishe ule mtambo, na wewe mwenyewe pia utaona kwamba kuna manufaa, kwa sababu wewe ukitoa dola nje unapata hasara zaidi kuliko sisi tukiwa tunazalisha ndani na dola zinabaki kwa ajili ya manunuzi. Kwa hiyo tunakuwa na urari wa malipo ambao ni mzuri zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzungumzia hili, nizungumzie swala lingine kuhusu dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni kuna mvua nyingi sana zimenyesha na sisi wote tumeathirika, na na hakika hata waheshimiwa mawaziri wote waliokaa pale wote ni wabunge wa majimbo, na huko kwao mvua zimenyesha. Maana mvua hazikuchagua kwamba huku ni kwa waziri wa mipango wala huku ni kwa waziri wa fedha. Mvua zilinyesha nchi nzima. Baada ya zile mvua kuisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata madhara makubwa sana ya uharibifu wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia dharura maana yake ni dharura. Madaraja yakivunjika maana yake watu hawapiti. Tunapozungumzia dharura maana yake ni kwamba mazao yanaoza. Tunapozungumzia dharura maana yake kuna watu wana mazao yao walikopa, wanataka wasafirishe wakalipe madeni yao benki. Hadi hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado fedha za dharura kwenye maeneo mengi kwa ajili ya barabara hazijaenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunapofanya hivi inabidi, wakati wa bajeti inabidi tuangalie. Tunaweza tukamlaumu waziri wa fedha, lakini sisi hapa kama wabunge, sisi hapa kama taifa, ni lazima tuwe na utaratibu na mfuko maalumu wa majanga yanapotokea, ili tunapompigia simu Mheshimiwa Jenista kwamba huku na janga na waziri wa fedha wajue hiyo hela wanatoa wapi, ili sisi kule tuweze kukabiliana na madhara kwa haraka. Kwa hiyo kama hilo hatujalifanyia kazi, basi maana yake ni kwamba hizi barabara zitabidi zisubiri bajeti ya kawaida, ambapo maana ya maafa wala maana ya majanga haitakuwepo. Kwa hiyo ombi langu kwenu, waziri wa mipango pamoja na serikali kwa ujumla, ni kwamba sasa tuanze kuangalia fedha za dharura zinatoka wapi. Mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kupiga simu kwamba huku na dharura, lakini je, fedha hizo za maafa hayo Tunazitoa wapi? Mimi hapa ninapozungumza bado kuna kata karibu 4 mpaka leo barabara hazipitiki, wananchi hawezi kusafiri kwa sababu fedha haijaenda. Nikienda TARURA watasema hatujapokea fedha kutoka serikalini, ambazo na mimi nikikaa nikitafakari naanza sasa kuangalia, je, waziri anazo hizo fedha? Kwa mimi naomba sana, kwa hii dharura iliyotokea tufanye lolote linalowezekana fedha zipatikane, huku tukiendelea kujadili kwamba tutapata wapi fedha za dharura kwenye miaka ijayo, na kama ni kuweka mfuko wa dharura, mfuko huo uwekwe ili wakati mwingine tusipate shida wakati tunapopata madhara kwenye maeneo yetu, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakitabiri. Ndio maana tumeweka utabiri wa hali ya hewa na watabiri wengine wanaweza kutabiri madhara. Sasa yanapotokea lazima tujue kinachoitwa dharura ni dharura. Hasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ukipokea simu ya dharura unakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi, wewe mwenyewe unajua ni dharura, huwa unajisikiaje? Lakini pengine huna cha kufanya kutokana na kutokuwekwa kwa fedha. Kwa lazima hili sisi kama nchi, sisi kama bunge tulifanyie kazi ili yale maeneo ambayo yana changamoto yaweze kutatuliwa kwa haraka zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kidogo jambo moja ambalo Wizara ya Kilimo inaweza kulirekebisha, lakini na nyewe mnaweza kuliangalia. Tunazungumzia sana kuhusu mazao mbalimbali na jinsi ambavyo tunatoa unafuu, na hapa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ruzuku ya mbolea. Ruzuku ya mbolea imesaidia sana kwenye hii nchi, hasa kwenye sisi ambao ni wakulima tunajua manufaa ya ruzuku ya mbolea ambayo kama bei yake ingekuwa bila ruzuku wakulima wengi sana wasingemudu. Sasa kuna jambo moja, kwenye baadhi ya mazao tunahitaji kuwa na tathmini ya kutosha. Mfano, mazao ya parachichi ambayo sasa hivi yanaendelea kulimwa kwenye mikoa ya Njombe na Iringa na maeneo mengine. Bado wakati tunatoa bure miche ya michikichi, wakati tunatoa bure miche ya kahawa na wakati tunatoa bure miche ya mazao mengine, bado miche ya parachichi inauzwa tena kwa bei kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mipango na TARI wameshaifanya kwa ajili ya ruzuku kwenye miche ya parachichi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba swala hilo lifanyiwe kazi, na kwenye bajeti hizi kama zipo fedha zitakazowekwa kwa ajili ya ruzuku, basi ruzuku kwa ajili ya miche ya parachichi iweze kuangaliwa, na tutakapofanya hivyo tutaona kile kilimo kinakuwa. Lakini sambamba na hilo, huku tunakoenda uvunaji wa parachichi unaendelea kwa kiwango kikubwa, na wizara na idara mbalimbali za serikali zimekuwa zikija hapa kuelezea mipango jinsi walivyojipanga kwa ajili ya masoko ya zao la parachichi. Ni wakati mwafaka sasa kuhakikisha kwamba upo mpango maalumu wa kuwalinki au kuwaunganisha wakulima na masoko ya parachichi ili kusio na mkulima anapoteza mazao ya parachichi. Lakini lingine ni kuharakisha ujenzi wa viwanda vya parachichi. Kwa mkoa wa Iringa ninajua kwamba kuna bajeti kwa ajili ya kujenga kiwanda cha parachichi pale Nyororo Mufindi. Kwa hiyo hicho kingeweza kusaidia mkoa mzima wa Iringa, lakini pia na mkoa mzima wa Njombe kwenye hayo maeneo. Hilo nalo liangaliwe kwa haraka ili tusipoteze mazao haya, lakini ili tuendelee kuwatia moyo wakulima wa parachichi ambao wanaendelea kufanya kazi. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, mimi ni mjumbe wa kamati ya TAMISEMI, na kuna jambo wakati tunaendelea tuliangalia na tuliona linaweza likawa ni fursa ambayo haitumiki vizuri. Ni swala la uelewa wa halmashauri zetu kuhusu CSR, Corporate Social Responsibility. Mashirika mengi yaliyoko kwenye maeneo yetu hayatoi CSR kwenye halmashauri zetu, au kama yanatoa hayatoi kwa mujibu wa sheria. Na hapo tunapoteza mapato mengi kwa sababu CSR sio hisani, na baadhi ya wakurugenzi au maeneo mengi wanafikiri ni hisani kwamba mtu anatakiwa atoe CSR kwa hiari. Kwa kuwa ile ni sheria na ilipitishwa hapa bungeni, ni wakati mwafaka sasa wa kuwahamasisha na kuwapa maelekezo wakurugenzi wote na wale wote wanaosimamia kuhakikisha kwamba kila taasisi ya kibiashara inatoa CSR kwenye halmashauri husika. Na hapo itakusaidia Mheshimiwa Waziri kupunguza kupeleka fedha, kwa sababu kama CSR itatumika kujenga shule, maana yake tayari hapo bajeti ya serikali imeokolewa. Kama CSR itatumika kujenga zahanati, maana yake hapo bajeti ya serikali imeokolewa. Katika ufuatiliaji wetu kwenye kamati tuliona jinsi ambavyo kuna fedha nyingi sana inapotea kwenye eneo la CSR, na mimi ushauri wangu tuendelee kuangalia hilo eneo kwa sababu ni chanzo cha mapato kizuri na tunaweza kujenga nchi yetu kupitia hapo. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa.